Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we.
Mimi naitwa Dr. Rashid Saidi Mfaume, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nichukue nafasi hii kuhabarisha umma wa Dar es Salaam kwamba tarehe 6 siku ya Jumamosi mwezi wa 5 tutakuwa na shughuli kubwa ya uchangiaji wa damu, na nimejulisha kwamba shughuli hii itafanyika kata ya Wazo,
Ya Wazo,
lakini shughuli ambayo inawavuta wananchi nje ya kata ya Wazo, nje ya wilaya ya Kinondoni,
mtaa wa Mivumoni.
Mivumoni. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kama mkoa wa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam CPA Amos Makalla, lakini kwa niaba pia ya katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, tunaunga mkono jitihada hizi za ukusanyaji wa damu. Kipekee nimshukuru sana dada yangu Angela Seti ambako upande wa kushoto mwangu, mwandishi wa habari kutoka Furushangwe Blog, kwa kweli kwa kuwa mwanaharakati wa kipekee. Kuna wanaharakati wa kujenga. Sasa tunataka wanaharakati wa namna hii, wanaharakati wa kipekee kwenye kuongeza thamani katika ubora wa huduma inayopelekea pia kuokoa vifo vya watu ambao vinatokea, ambao vinaweza vikazuilika kwa kukosa tu damu. Lakini pia nimshukuru dada yangu Angela Seti, ameungana na mchungaji wetu, kiongozi wetu wa kiroho, Mchungaji Richard Hananja. Mchungaji Hananja pia mbali na harakati hizo za ukusanyaji wa damu, yeye pia tumekuwa naye katika harakati za kuzuia afua za kuzuia, lakini za matibabu na utengemao kwenye eneo la matumizi ya madawa ya kulevya kwa wale vijana ambao wameathirika kupitia taasisi yake ya Hananja Compassion Foundation. Imekuwa ikifanya kazi kubwa, na safari hii tunamuona mchungaji akiungana na sisi, akiungana na ndugu zetu, dada zetu kama hivyo ambao wamejitolea katika harakati za ukusanyaji wa damu. Tushukuru pia katika kukusanya damu kuna mikakati mbalimbali ambayo inafanyika. Moja ni kupitia mabonanza. Sasa mabonanza yanahitaji uratibu ya vijana wenyewe. Kwa hiyo nikushukuru sana Tyson Venance Kasela kwa kuratibu mabonanza ambayo kilele chake sasa ni Jumamosi, ambako tunategemea kukusanya unit nyingi za damu. Lakini katika ukusanyaji wa damu lazima tuwe na maelezo fasaha. Wananchi wanatakiwa wapate ufafanuzi fasaha. Kwa kweli hili dada Angela Set umeliweka kimkakati zaidi kwamba na wenzetu wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili wameshirikishwa. Kuna ndugu yetu Joyce Jackson Joseph, huyu ni mnasii kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, kitengo cha damu salama. Tunashukuru sana. Hii package, muunganiko huu ni mzuri kwa sababu si swala tu la wananchi kuambiwa wachangie damu. Tunataka wananchi pia waelewe kwa nini wanatakiwa wachangie damu. Ni watu wapi ambao wanatakiwa wachangie damu? Watu gani ambao kulingana na miongozo yetu hawapaswi kuchangia damu. Lakini niseme tu kwamba damu haitengenezwi kiwandani. Hauwezi kukuta kiwanda ambacho kinasema kinafanya blending ya damu kwamba wanatengeneza damu au tena anawekewa mwanadamu. Damu lazima itoke kwa binadamu. Tumekuwa tukipata changamoto nyingi sana kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Mwananchi anakuja anasema nimekwenda nimekosa damu. Sasa umekosa damu, hii sio kama Panado kwamba itatengeneza kiwandani. Lazima tuhamasishane. Tusimwachie tu mchungaji Hananja peke yake au dada Seti peke yake au kaka yangu Tyson Venance peke yao kuhamasisha watu wajitolee, kila mmoja awe balozi. Mahitaji ya damu mkoa wa Dar es Salaam ni makubwa. Kwa kila miezi mitatu tunatakiwa tukusanye si chini ya unit kama 22,854. 22,854. Hii ina reflect, inahakisi mahitaji halisi ya damu mkoa wa Dar es Salaam. Hata katika robo iliyopita tumekusanya unit 17,734. Na hizi ni kupitia harakati mbalimbali. Na mimi niseme tu kwenye kukusanya damu tunaangalia thamani ya damu ambayo inaenda kutengeneza maisha. Mimi mtu hata akihangaika akapata unit moja, mbili, tatu, mimi namthamini sana. Kwa sababu thamani ya hiyo unit moja, chupa moja, mbili, tatu kwenye kuokoa maisha, hauwezi kuthamanisha maisha ya mtu na kiwango chote cha gharama za kukusanyia damu. Kwa hiyo mimi nipongeze sana hizi jitihada za Angela Set, mchungaji na wote ambao kwa kweli sisi kama mkoa tunaunga mkono. Nazungumza kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa na mimi binafsi nitakuwepo na nitaongoza zoezi hili la uchangiaji wa damu Katika eneo la Mivumoni kule kata ya Wazo. Na niseme tu katika vituo vyetu vya kutolea huduma, ndugu zanguni, na hapa niseme ndugu zangu wa bodaboda ambao wananisikia, kwa kweli wakienda kwenye hospitali zetu wataona namna gani wenzao wanapohitaji damu, wale ambao wamepata ajali. Kwa hiyo wao wawekeze. Hatusemi kwamba tunaomba wapate ajali, wapate shida, lakini ni kundi ambalo ni wahanga wa mahitaji ya damu. Kwa hiyo vikundi vya bodaboda, vikundi vya kina mama vile vile za vikoba na makundi mengine yote. Ukienda katika hospitali yetu ya taasisi ya saratani ya Ocean Road, utakuta kuna watu wengi sana ambao wana magonjwa ya saratani wanahitaji sana damu. Nenda pale Muhimbili katika upasuaji mkubwa sasa ni taasisi ya tiba mifupa Moi, watu wengi wanahitaji damu. Nenda pale kwenye upasuaji wa moyo, wengi wanahitaji damu sana. Akina mama wajawazito Dar es Salaam, katika kila akina mama 10 wanaofariki, sababu zao karibu akina mama 4 sababu zao zinahusishwa na mahitaji ya damu. Aidha ni kutoka na damu nyingi sana wakati akiwa anajifunga, kabla akiwa na mjamzito, kabla ya kujifungua, wakati wa kujifungua au hata baada ya kujifungua. Sasa kwa nini turuhusu mama zetu wafariki tu kwa sababu wamekosa damu? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, amewekeza sana kwenye miundombinu, kwenye hospitali za kisasa, vifaa vya kisasa. Ameendelea kuajiri watumishi. Sisi kazi yetu ni kuhamasishana tuhakikishe kwamba damu inakuwepo. Kwa hayo nishukuru sana na wasi wana Dar es Salaam wote kutoka wilaya zote wajitokeze kwa wingi. Sisi wote tutakuwepo, mchungaji atakuwepo, Saite, dada yangu Angela Saite atakuwepo. Nimeambiwa na viongozi wengi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya Kinondoni, kutoka ofisi ya mkurugenzi, wote watakuwepo. Kwa hiyo tuhamasishe wananchi tujitokeze kwa wingi, na tumekubaliana na wenzetu. Tumejaribu kuongea na wadau mbalimbali kwamba hili zoezi tuwaunge mkono hao wenzetu. Na kwa wadau ambao watapata fursa ya kunisikia, tumeongea kidogo na USAID Jhpiego Afya Yangu Project. Nao pia wameahidi katika mzunguko ujao kipita huu wa Jumamosi wako tayari kusaidia hili hizi jitihada ambazo Angela Saite anazionyesha, mchungaji, basi tuzifanye ziwe kubwa zaidi ili tufikie malengo ya ukusanyaji wa damu kwa mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni sana.
Asante sana. Naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja, mchungaji mstaafu wa hiari wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tupo hapa leo kwa jambo moja. Kwanza kumshukuru Mungu ambaye ametupa uhai na afya na damu tunayo. Pasipo damu tusingekuwepo hapa leo. Lakini pia nimshukuru kiongozi wa nchi hii, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia anatupa fursa za namna hii kuweza kuzungumza hata na wanahabari, nchi yenye amani na furaha. Nimshukuru mkuu wa mkoa, lakini nimshukuru mganga mkuu wa mkoa ambaye ameturuhusu tuzungumze. Ni mtu mwenye moyo safi, mtu mwema. Simsifii mtu kwa sababu tu umri huu, siwezi kumsifu mtu bila sababu, lakini mtu mwema. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya hamasa ya kusema na wananchi, na mimi kama mchungaji, mimi ni kiongozi wa dini, lakini pia mimi hawa watu wote ni wa kwetu. Tunawahitaji waishi. Hawezi kuishi bila kuwa na damu. Kwa hiyo ndio maana tumekusanyika hapa tutoe hamasa kwamba tarehe 6 mwezi wa 5 2023, tarehe 6 mwezi wa 5 2023, pale Madale au Mivumoni, Wazo, kata ya Wazo, mtaa wa Mivumoni, kutakuwa na tukio kubwa la thamani ya maisha ya mwanadamu. Kutoa damu ni kuthamini maisha ya mtu, ni kujali maisha ya mtu. Kwa hiyo nikimuona dada yangu Angela Seti ambaye ndio muasisi wa jambo hili, na mimi kama mlezi na taasisi yangu ya Hananja Compassion Foundation, nikimuona mganga mkuu Dr. Rashid Saidi Mfaume, nikimuona kijana wetu kwenye ile bonanza la michezo ambalo linahamasisha pia utoaji wa damu salama na kuchangia damu salama, ndugu yetu Tyson, nikimuona mtendakazi kutoka Muhimbili Hospital, tumekusanyika pamoja hapa, ninaiona ile picha ya utu, picha ya kuthamini mwanadamu kwamba tunahitaji wengine waishi. Tunakusanyika pale Mivumoni kutoa damu tarehe 6 mwezi wa 5 kuanzia saa 3 asubuhi. Na mimi nahitaji watu waishi. Na mnakumbuka sisi wakati mwingine tunahitaji sadaka, hatuna mradi mwingine. Sasa watoa sadaka wakiwa hawana damu, hakuna sadaka. Unahitaji wapate damu, watoe sadaka. Kwa hiyo nawahamasisha mara nyingi hata wale ambao hawana fedha lakini unayo damu.
Wakati umefika wa kuhamasisha watu watoe damu, waokoe maisha. Kuokoa maisha ya mtu ni jambo jema sana, na ndio tunachohitaji. Waishi duniani, tuwahubirie habari njema ya mambo ya imani, waende mbinguni, wawe na afya, wawe wazima. Kwa hiyo tunahamasisha hii kwamba watu waje watoe damu, na hii ni jambo la utu, jambo la kujali la kutoa damu. Ile damu ambayo inatumika mahospitalini kwa wazazi wetu na waliopata ajali, ile hatukutoa sisi wakati mwingine, kuna watu wametoa, na sisi tuone kwamba tuna sababu ya kutoa kwa ajili ya wengine. Hatukuumbwa kwa ajili yetu pekee yetu, tumeumbwa kwa ajili ya wengine pia, kwamba tupo duniani tusaidiane kwa ajili ya wengine. Na kama alivyosema mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Rashid Said Mfaume, hakuna mahali ambapo unaweza kwenda kununua damu. Unaweza kununua Prado, ukanunua Tanzanite, ukanunua dhahabu, damu hakuna. Unaweza kufa na Prado lako unalo, Tanzanite umevaa shingoni na dhahabu, lakini huna damu, unaondoka duniani. Tunahitaji damu kwa maisha. Damu ni kitu muhimu sana. Toa damu, okoa maisha. Kwa hiyo ninawahamasisha wote, Mivumoni, Madale, Bunju na kila eneo la mkoa wa Dar es Salaam tuhamasike tuje. Lakini pia viongozi wenzangu wa dini ambao tunawahubiria kama hawana damu, wakati mwingine wanaombewa, wanahangaika mpaka wanakufa. Tunahitaji hao tunawahubiria kwanza waje wachangie damu, lakini pia tuwahamasishe kupata elimu juu ya utoaji wa damu. Watakuja pale watapata elimu. Watu wa damu salama wa Muhimbili watakuwepo. Mganga mkuu wa mkoa huu Dr. Rashidi Saidi Mfaume atakuwepo. Watu mbalimbali, na mimi mwenyewe nitakuwepo. Nitapata utaratibu, kama nitaruhusiwa damu ninayo kibao, lakini umri kama umepita nitapata elimu. Kwa hiyo ni vizuri uweke kumbukumbu kwenye maisha. Ukitoa damu ni kumbukumbu ya milele kwamba kupitia damu yako watu wengine wamepona. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu wa mkoa wa Dar es Salaam wote, lakini pia nawahamasisha viongozi wenzangu wa dini. Hawa watu tunawapenda, lakini tunahitaji wawe na afya. Hakuna mahali pa kununua damu. Hata kama wangechangia sadaka kiasi gani, damu haitengenezi kiwanda chochote. Inahitajika itolewe kwa mtu mwingine. Na huu ndio mpango wa Mungu kwamba hakuna, damu ni kitu cha thamani sana. Thamani ya mwanadamu au thamani ya damu haipimwi na kitu chochote. Karibuni, asanteni vyombo vya habari, nyinyi nyote ambao mmekuja kwa ajili ya kupeleka jambo hili kwa jamii, asanteni sana. Na Mungu awabariki. Tarehe 6 mwezi wa 5 2023 Mivumoni, Wazo, karibuni saa 3 asubuhi tuje tuchangie damu. Lakini pia bonanza la wanamichezo linaendelea. Tuko na Tyson, kama watu wanataka kuchagua hata wachezaji waje. Hakuna haja kwenda kufanya scout si wapi. Hapa hapa Tanzania, Madale kule Mivumoni kuna wachezaji, ball control, ball balance, ball brain utaikuta kule. Na mimi mwenyewe unaweza ukanikuta kwa golikipa. Maisha yanaendelea. Na Mungu awabariki.
Amen.
Amina, amina sana.
Hapo shift ngoja na nikupishe. Wapi? Maandishi unaujua.
Kwa majina naitwa Angela Seti, ni mwandishi wa habari. Leo niko hapa kualika wananchi, lakini vile vile watu wote wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile wilaya ya Kinondoni, kata ya Wazo, mtaa wa Mivumoni, kuja kushiriki zoezi la uchangiaji wa damu salama kwa hiari tarehe 6 mwezi wa 5 kuanzia saa 3 asubuhi. Lakini vile vile nitumie fursa hii sana kumshukuru mganga mkuu wa mkoa kwa ushirikiano wake alionipa kwa kipindi chote ambacho tunafanya kampeni, lakini vile vile mchungaji Hananja, hospitali ya Muhimbili, wana michezo wote walioshiriki bonanza ambalo bado linaendelea la kuhamasisha uchangiaji wa damu salama. Lakini nitumie pia fursa hii kualika waandishi wa habari wenzangu sasa hivi sasa ni muda wa sisi sasa kuingia mtaani kuhamasisha watu kuchangia damu. Tuache sasa ile kuandika wakina mama 20 wamefariki kwa kukosa damu au watu 10. Twendeni sasa mtaani tukahamasishe na sisi tuchangie damu. Mimi nitakuwa wa kwanza nafikiri kwenye tatu bora, nipo wa kwanza au wa pili nitakuwepo katika kuchangia damu, na nikichangia damu kesho kutwa ni mara yangu ya tatu kuchangia damu. Nipo vizuri, sikuwahi kupata changamoto au tatizo la kiafya. Niko vizuri kabisa, nimesha kuchangia, kesho kutwa ni mara ya tatu. Kwa hiyo naalika waandishi wa habari wenzangu, njooni sasa tuchangie damu, tuonyeshe kwa vitendo. Tusiandike tu kupitia blog zetu au kupitia vyombo vya habari kusema changia damu. Twendeni tukachangie, tuwe mfano na tuonyeshe kwa wenzetu. Hilo ndo kubwa ambalo ninalo mimi.
Muhimbili.
Okay.
Utatoa pia elimu ya damu salama, utaweza kuja kuchangia siku hiyo.
Sawa. Tutakazi. Habari, naitwa Joyce Jackson, ni mnasihi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, kitengo cha damu salama. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kuwahamasisha ndugu, jamaa na marafiki, watu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuchangia damu katika siku hii ya tarehe 6 mwezi wa 5, tukiwa pamoja na Angela Thethi. Ni mbele yenu nitaenda kuongelea vigezo vichache ambavyo tutaenda kuviangalia wakati tunaenda kuendesha zoezi la damu salama. Kwanza naomba niwahakikishie kwamba tutakuwa na timu ya wataalam kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi linakuwa salama wakati wa kuchangia, kabla ya kuchangia na baada ya kuchangia. Kwa hiyo nipende kuwatoa hofu wale ambao wanakuwa na hofu ya kuweza kuchangia damu. Lakini utakapofika pale katika banda la kuchangia damu, kitu cha kwanza utafanyiwa usajili, utakuwa na information zako chache ambazo utaenda kutupa, lakini baada ya hapo utapima uzito, utapima pressure, utapima wingi wako wa damu, then utakutana na meza ya mnasii. Ukishakutana na meza ya mnasii, mtaongea maneno machache. Kama utakizi vigezo, utaenda kuchangia damu. Zoezi hili sio tu kwa ajili ya kuchangia damu peke yake. Tupo pale kwa ajili ya kutoa pia elimu. Unaweza ukaja kwa ajili ya kupata elimu tu na ukaja baadaye kama utakuwa uko tayari unaweza kuchangia. Naomba niwahakikishie kwamba zoezi hili litakuwa ni salama kwa maisha yako, hamna tatizo lolote. Zoezi la kuchangia damu lina umuhimu kwa sababu kitu cha kwanza tunaenda kuokoa maisha ya wenzetu, Watanzania wenzetu ambao wanapitia changamoto. Watu hawa ni wajawazito, watu ambao wamepata emergencies mbalimbali, dharura, lakini pia ni watoto wachanga pamoja na wagonjwa wenye kansa. Kitu cha pili, kama ambavyo mchungaji amesema, hii ni sadaka. Hakuna sadaka ambayo ni nzuri zaidi ya ile ambayo mtu anatoa kile ambacho ni cha kwake zaidi. Lakini baada ya hapo, kitu cha tatu, utapewa kadi. Kadi ile utakayopewa wewe kama mchangiaji wa hiari itakusaidia utakapokuwa unapitia changamoto, unahitaji damu wewe na ndugu yako au rafiki, utapewa damu kwa uharaka zaidi. Lakini pia watu wengi wanatamani kujua baada ya ile damu kuchukuliwa itafanyiwa nini? Damu ile itakapochukuliwa itafanyiwa vipimo kadhaa, lakini pia itaenda kutengeneza mazalia ya damu. Kama ambavyo mnafahamu, si wagonjwa wote wanahitaji zalia mojawapo la damu. Mazalia ya damu yako matatu, mojawapo ni platelet, inaitwa chembe sahani kwa Kiswahili. La pili ni red blood packed cells ambayo ni chembe nyekundu pamoja na plasma. Kwa hiyo unapokuwa umetoa ile chupa yako moja, inaenda kutengeneza mazalia hayo matatu ambayo yataenda kuokoa maisha ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nipende kuwahamasisha ndugu, jamaa na marafiki tuweze kuja pamoja kuchangia damu ili kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Asanteni.
Tunaomba tuulize maswali kwa
Kwa daktari.
Kuna baadhi ya watu huwa wana ile dhana ya kusema mtu mwenye magonjwa hatakiwi kuchangia damu. Sasa ingekuwa rahisi ama uzuri kwako wewe ukatuelezea ni magonjwa gani ama ni mtu wa aina gani hatakiwi kuchangia damu.
Okay. Asante kwa swali zuri. Watu ambao hawaruhusiwi kuchangia damu, ili uweze kuchangia damu unatakiwa uwe na afya njema. Hautakiwi kuwa na matatizo ya moyo, kisukari, pumu, magonjwa ya zinaa na matatizo mengine yoyote ya kiafya. Hata wale wenye mafua hawaruhusiwi kuchangia damu. Swali lingine?
Swali linaenda kwa mchungaji wangu hapo. Mike sogea kidogo. Kwanza kabisa mimi ni pamoja na timu nzima hapo meza kuu ikiongozwa na upande wa mkuu wa mkoa na wadau wengine hapo, umekuja na kitu kizuri kusema kweli kitaenda kusaidia jamii yetu. Tunafahamu nguvu uliokuwa nayo mkuu wa kwa maana ya mchungaji hapo, watu wengi siku hizi wanakufuatilia na tunaamini taarifa hizi zitawafikia watu wengi sana. Kuna watu ambao labda wanaweza kawa mbali, tarehe 6 hiyo wanaweza kaa hawapo ama wakachelewa.
Kuna namba labda zozote au mawasiliano yoyote wakatumia labda wakaitanishana sehemu nyingine ili na wenyewe waweze kuchangia. Tunafahamu inawezekana watu wengine wakawa hawapo siku hiyo, wenyewe unaambia nini hasa?
Kwa sasa hivi tulikuwa tunatoa taarifa tu, pengine mwishoni tunaweza kuangalia mwishoni mwa kipindi hiki kutangaza kama kuna ulazima wa kutangaza namba. Lakini wakumbuke kwamba wakati mganga mkuu wa mkoa Dr. Rashid Said Mfaume katika maelezo yake ya mwanzo amesema kwamba hii ni hatua ya kwanza tunaanza. Kuna hatua nyingine tutaendelea, yaani mpaka ikiwezekana Dar es Salaam nzima. Yule ambaye hakupata nafasi ya kuja basi kwa awamu nyingine anakuja. Na huwezi kuchangia damu kwa watu wote kwa siku moja Dar es Salaam nzima, ni hatua kwa hatua. Lakini swali lako zuri, kama mwishoni itaonekana kuna ulazima wa kutangaza namba, utatangaza. Yule ambaye kama yuko mbali tunamuelekeza wapi Mivumoni, wapi kata ya Wazo Madale aweze kufika. Pale mwishoni tunaweza tukafanya jambo hilo kama kuna ulazima, lakini kama hakuna ulazima basi wasubiri awamu nyingine inayokuja. Tutaitembelea Dar es Salaam nzima, tunapenda, tunatamani iwe hivyo kama alivyotamka kiongozi wetu mganga mkuu wa mkoa kwamba anatamani akiona Dar es Salaam nzima inafikiwa ni hamasa ya uchangiaji wa damu salama. Kwa hiyo ambaye hawezi kuja tarehe 6 mwezi wa 5, inawezekana tukamfuata huko huko Kijibweni, Tuangoma, Geza Ulole, Kibugumo, huko huko tunaweza kumfuata huko. Bunju, Mwanadilatu, tutaenda huko huko mpaka tupate damu ya kutosha. Dar es Salaam ukosefu wa damu hakuna. Kwa damu salama inawezekana. Hata hapa ningekuwa na kiwembe ningejichanja uone bonge la damu safi. Lakini sasa sina kiwembe, hapana, ningekuwa sio maneno matupu, nionyeshe na matendo. Damu inatoka alafu ndio tunaonyesha damu. Kwa hiyo swali zuri, tunaweza kuangalia mwishoni kama kuna uwezekano, kama hakuna basi watusubiri, ambao siku tutawafikia huko huko.
Asante mchungaji, mimi naomba niulize swali kwa dada. Umezungumzia watu wenye magonjwa ambayo wengine wanakuwa ni ya kurithi, wengine yanakuwa ni wameyapata tu. Kwa mfano, kwa mtu mwenye ugonjwa kama wa pumu, kwa nini yeye inakuwa ni ngumu kwake kuchangia damu?
Okay. Watu wenye magonjwa ya pumu wanakuwa na, inategemea pumu yake imesababishwa na nini. Mazingira yanaweza yasimruhusu yeye kuweza kufanyaje, kuchangia damu. Unaweza kukuta within the process ya kuchangia damu akapata tatizo. Ndio maana tunahakikisha kwamba mtu anayekuja kuchangia damu anatakiwa awe na afya njema.
Na wale wenye magonjwa sasa ya kuzaliwa nayo, ni kwa nini wao inakuwa ngumu kwao kuchangia damu?
Kama ambavyo nimesema pale mwanzoni kwamba mtu yeyote anayekuja kuchangia damu anatakiwa awe na afya njema ili kuweza kupunguza riski za kupata tatizo zaidi. Kwa mfano, mtu mwenye tatizo la pressure akichangia damu lazima atapata fainting, ambacho sio kitu ambacho tunakihitaji. Ndio maana tunasema huu mpango ni mpango wa damu salama. Ndio maana mwanzoni nimesema tutakuwa na timu ya wataalamu ambao wako pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba damu yako unapokuwa unachangia, unachangia ukiwa katika mazingira salama, na baada ya kuchangia unakuwa uko salama zaidi kwa ajili ya kuendelea na zoezi lingine. Yeah. Naomba niwatoe wasiwasi kwamba timu yetu itakuwa na vifaa vya kutosha, kwa hiyo watu waje wengi wa kutosha.
Sawa, mimi nina swali. Kuna dhana mtaani ambayo imekuwa ikiongelewa kwamba watu wengi wanahisi labda akichangia damu kama alikuwa na afya njema anahisi ataanza kuwa dhaifu. Sasa watu kama hao unawatoa vipi wasiwasi?
Leo tunayo mfano hai, tunaye dada Sethi Anet ambaye yeye amechangia damu, hii itakuwa ni mara yake ya tatu sasa. Hajapata madhara yoyote. Kwa hiyo tuendelee kuwatoa wasiwasi, tupunguze kupeana dhana ambazo sio sahihi kwamba unapokuwa unachangia damu, kama ambavyo nimesema, hili ni zoezi la damu salama. Tunahakikisha sio watu tu ambao tumetoka sehemu nyingine, ni timu kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo tuko pale watu ambao tuko very professional kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapokuwa unachangia damu uko salama, baada ya kuchangia damu uko salama. Hiyo ndio kazi yetu.
Asante sana.
Kuna kikomo labda cha umri kwamba kuanzia umri huu hutakiwi kuchangia damu?
Yeah. Kwenye suala la umri unatakiwa uwe na miaka kuanzia 18 mpaka miaka 65 kwa jinsia zote mbili.
Kwa hapo mchungaji naona bado atakuwa ana nguvu za kuchangia.
Naam, natoa bado.
Lakini pia kwenye uzito unatakiwa uwe na kilo kuanzia 50 na kuendelea. Chini ya hapo hautaruhusiwa.
Pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanauliza kwamba mfano nimechangia damu mwezi huu, inachukua muda gani tena kuchangia damu?
Okay. Kutokana na tofauti tulizonazo za kimaumbile, wanaume watachangia baada ya miezi 3, wanawake baada ya miezi 4.
Na labda unawashauri nini baada ya kuchangia, wale nini, wale vitu gani ili wale kavu?
Kwa sababu damu tunayoenda kuitoa ni ile excess amount ya blood ambayo ipo kwenye mwili. Hamna kitu cha ziada sana ambacho tutaweza kuambia labda ufanye nini na nini, lakini tutakwambia tu kwamba uache kufanya mazoezi mazito au kufanya kazi ngumu, lakini pia tutakuhamasisha uendelee kutumia vitu vyako unavyotumia vya kawaida, ila usitumie kilevi within 24 hours, na kutumia maji zaidi na vitu ambavyo vitaendelea, yani vitu vyako ambavyo unatumia kawaida, kwa sababu sio kwamba tunatoa damu ambayo, yani tunatoa excess amount iliyokuwepo, kiasi kilichozidi. Lakini kiasi tunachotoa ni gram per deciliter, tunatoa unit moja ambayo ni sawa na mils 450.